Kijijini kulikuwa na mzee aliyepanda mti wa matunda mbele ya nyumba yake. Kila siku alikuwa anauangalia ule mti, alafu anaunyunyizia maji na kuuzungumzia kwa upendo. Majirani wakawa wanamuuliza, "Kwani unahangaika na huu mti mdogo kiasi hiki? Hata kivuli hauna bado." Mzee akajibu, "Siku moja watoto wetu watakalia kivuli chake na kula matunda yake." Miaka ikapita, mti ukakua, ukatoa matunda, watoto wa kijijini walicheza chini yake na kula bila hofu. Fundisho la leo, kabla sijakwambia la motisha hii ya leo, nimekumbuka wiki kama mbili zilizopita kuna video fulani ambayo ilikuwa inazunguka kwenye mitandao ya kijamii. Kuna wadada wawili walikuwa wanasemesha mti.
Mti, eh.
Ehe, akishasemesha ule mti, tawi mojawapo linakuwa linamsogelea linamsogelea linamsogelea, alafu kama linamkumbatia fulani. Watu wakasema "Ah, AI." Sasa hivi pia unajua ni ngumu kidogo kuamini vitu vingine kwa sababu ya technology ilivyosogea, lakini inasemekana kuwa kuna mzee mmoja pia pale mtaani kwake, nyumbani kwake alikuwa ana miti. Kwa hiyo kila siku alikuwa asubuhi mapema akishatoka tu nani ndani kwake anaenda anaisemesha ile miti yake. Unaambiwa alikuwa ile miti ilikuwa haikuwahi kukauka matunda, haikuwahi kukauka, haikuwahi kusumbua kupata sijui magonjwa sijui ni nini. Alikuwa anaisemesha ile miti kila siku. Wanasema kuwa miti ina some sort of spirit, yani inasikia. Yeah. Sasa wewe unaweza kuichukua, unaweza ukaipotezea. Jaribu nawe kusemesha miti yako hapo nyumbani.
Viumbe hai.
Fundisho la leo kwenye motisha ni nini? Malezi ni kama kupanda mti, huwezi kuona matokeo mara moja, lakini kwa uvumilivu na upendo huzaa matunda ya maisha.